Balozi wa zao la pamba nchini Tanzania AGGREY MWANRI amefanya ziara mkoani Kagera na kukutana na wadau wa zao hilo kwa ajili ya kutoa elimu juu ya kilimo cha pamba. Hapa yupo katika wilaya ya Muleba ambapo anatoa maelekezo jinsi ya kumwagilia zao hilo huku akiwaacha huyu wajumbe waliohudhuria.
Kuto kuchanganya dawa kama inavyotakiwa, choko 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 choko, bembea bembea. Wakienda shambani, akienda kupiga dawa anakuta kuna umande. Umande ni maji, na hapa mmeona maji yamechanganyika na maji, mmeona dawa na ni maji, na umande ni maji. Kwa hiyo maji maji maji. Akienda kupiga kule kwenye umande saa 12 dawa inachuruzika, dawa inatiririka, alafu mwisho inakuwa hola. Shauri ya nini? Betri, betri, betri. Hakuna mtu akumsimamia mkulima hapa. Anatumia nozo ya namna gani? Nozo inatumika hapa, kuna nozo zile za ng'ombe zimenyoka kama mkuki. Ah, kweli hii Setekron walileta safari hii, hii more strong iliyokuja, hii Benz attack iliyokuja inaonekana ni fake. Lolololo lelelele atire. Itakuja kuwa taabu sana mpaka na kiongozi ulioko hapa na wao unaingizwa kwenye hiyo bend wagon, unasema hii dawa ni fake. Kumbe hawakuzingatia kanuni zinazotawala unyunyuziaji wa hizo dawa. Viongozi mliokuja hapa, tusaidieni kuwaelimisha wananchi wetu wajue umuhimu wa kwenda kwa vipimo. Kile kichupa kile ulichokuwa nacho hiki hapa kimeandikwa kwa Kizungu, Kimombo na kimeandikwa pia kwa Kiswahili. Kama kuna mtu ambaye anashindwa hata hicho, kuna vijana kule nyumbani watakusomea, watakuelimisha vizuri. Unashauriwa mkulima aahirishe zoezi la kupiga dawa kutoka saa 6 arudi tena saa 11 za jioni. Saa 11 za jioni dua linalotoka pale lile wanalopenda wazee ambao umri wao umepea, lina vitamin. Wakati huo saa 11 za jioni wadudu watakuwa wamesambaa. Hebu semeni wamesambaa.
Wamesambaa,
Wamezagaa. Hebu sema wamezagaa.
wamezagaa.
Wakati huo ni wakati mwafaka wa kupiga juu chini. Wanasemina, nataka kusema nini? Bwana shamba namba 1, bibi shamba namba 1, asogani namba 1 ni mkulima mwenyewe. Daiko atakuwa ni mpana kiasi gani ashughulike hapa Muleba yote hii hapa, ataota kibiongo. Nendeni mkatoe elimu kwa watu wetu. Wazee ambao hawawezi kubeba bomba kama hili, waambie achukue kigoda aende akasimamie mwenyewe. Na mimi mwenyekiti ninachotaka kusema hapa, kama una jambo lolote unajua ni muhimu na unajua hili jambo nataka lifanyike kwa ufanisi, usitume mtu, fanya mwenyewe. Kinachofanya matatizo hapo, mnaona mashamba hayaendi, ni kwa sababu hakuna usimamizi. Sasa hivi tumeanzisha hapa, kutakuwa kuna anaitwa mkulima mwezeshaji. Tumekuja na hiyo kwa sababu ya kuona hii tasnia inapata pia matatizo ya wale ambao wanatakiwa kuwaelekeza wananchi. Kwa hiyo tutakuwa na mashamba darasa ambayo wananchi watakuwa wanakwenda kwa mama pale, wanakwenda kuiga pale, anatoa elimu pale, anawaelimisha vizuri, mpango unaelezwa, kiongozi ataeleza vizuri. Na tumejiandaa vizuri kwenye bodi ya pamba kuhakikisha kwamba hiyo elimu inatiririka, kwa sababu pia tunakiri kwamba kweli kuna upungufu wa hao wataalamu ambao tunazungumza hapa.